Good morning, thank you very much. We cannot complain, we prepare well. We have a very good week to recovering after the long trip we did in Ghana and to prepare well this game. As you know, we have some suspended players, some injury players, and for sure we try to do our best tomorrow. We respect the opponent. We need to think in tomorrow's game, and always our mind is in Wednesday. We have a very crucial game as well. For that, I say we happy to have this week, full week to training and prepare well the team.
Thank you, coach. Nakaribisha maswali matatu kwa mwalimu Gamondi. Tafadhali sogea hapa jirani ili uweze kusikika vema. Karibu sana.
Good morning, coach.
Morning.
My name is Salum Elengo from Channel 10 and Magic FM. Coach, there have been a lot of rumors through social media, through comments from analysts regarding to an issue of rotation in your squad. Can you give any clarifications on what are the expectations heading to tomorrow's game?
Thank you. Good morning. First, I want to be clear. I coming in this press conference to talking about the tomorrow game. I will never answer when one journalist told me rumors and social media. I don't participate in social media. And if you ask me, yes, I can answer you, but don't ask him from the rumors, the play, the social media on the other journalists. With all my respect, eh? If you want to ask me that, okay, I can give answer, clarification. But I don't want to hear social media rumors, no. Me, social media rumors doesn't exist. I want to clarify because till now we play 18 games, official games. I have time, no? Because it's a very good question, but I would like you told me this question as a journalist, not for in name of the other people. We play 18 games. If you want to analyze, you have two ways to analyze. I talking about all of us. Eh? Your colleague may make a very good question. You can analyze the team, how the team play, the style, the identity. When personally, in my opinion, when I analyze how the team play, we say have ball possession. Yanga, yes, mostly of the game, they are superior with all the teams in ball possession, even in Champions League. We created chances, yes, we created a lot of chances. Eh? Even in Champions League, who is the most difficult competition, against Belouizdad, we shoot in 11, we created 15 attempts, 16 attempts to goal. Against Ahly, the other day in Medeama, we shoot in 13, we created. And the other issues you need to have in count, how many situations the other team have. Not too much. Even Medeama, no one shooting target. Eh? The only shooting target was a penalty. That's it. In this way, I'm happy with the performance of the team. Very happy. The other is some people, and it's clear, can say, me is result. Like fans. The fans, they like result. Some fans, eh? Not all. Because some fans, they are happy even if the team lose, but the team play well. Not everybody. Some fans maybe say, I don't care. 3 points and no more. If we talk in result, from 18 games, we lose 2. We draw 1, was the final, the cup, we lose in penalty. We score 40 goals. We conceded 10. Huh? What can else? When people talking about rotation, or as you say, you ask me for the rotation.
Remember in Yefu, I did rotation, we lost the game. Oof. Why the coach is crazy, make rotation. It's true or not true? And which rotation? Diarra, Bakari, Baka, play, Clement, Zouzoua is no. We don't put the youth team, eh? We put Kiwana, we put Jurboy, we put Moloko, we put Skudu. We lost with no loss for the rotation. We lost because even last season, before last season, they lost as well. Now, you can say, why the coach don't do rotation? The team is doing well. Why I will do rotation? Because nobody better than us know which player is tired, because we training every day with the player. Maybe you can say, I don't know, example, change Maxi because Maxi is tired, but you don't know. Or Zouzoua, sometimes Zouzoua don't this appear like he's tired and in the last minute, like in Ahly. I was in my mind to change Zouzoua and Nahli because I saw a little bit tired and looking how I scored in the last minute and created chances. And the other issues, yesterday I've been in talk with the player and explain. I come in here new coach, no? I don't know the league, I don't know the competition. I need time to know all the players. We starting very good. You're right with me, very good. Why I will change? Because it's Yanga, eh? You cannot make experiment and try. You are not fighting for the 5, 6, 7 place. You're fighting for the top. And I need to know the player, but at least, even in the same time, I need to win in games, because I'm not winning games, maybe I not be here. You agree with me? Some players deserve to play, but is the team doing well? I give one example. For example, I play offensive game. I play with one midfield defense, no? I have Aucho. Is doing well, Aucho? I have Jonas, Mauya, Shurboy, even Mudatir is number 6. 4 players or 5 in one position. How I can give opportunity to play these players? It's difficult. When the team doing well. And tomorrow Aucho is suspended, yes. Another player who gets the opportunity. And we play 18 games. Now is the time to starting to move players because they are suspended, injuries, tiredness. Yes, will be. But before, why? Explain me. And I'm the first to say, I a human. You make mistake in your job? Me too. A lot of mistake, because we are human beings. I don't say, hey, this is not. I made a mistake. Sometimes I change players doing very well. Sometimes I change players very bad. It's my decision, it's my mistake, and accept. And nothing wrong with that. And the other point, in these 18 games, we score 40 goals. You are good at mathematics? Me not too good, but it's more than 2 goals by game, no? We conceded 10. Even in this 10, 5 in Champions League. Because Champions League, my friends, is another world. It's another level. With all my respect, it's no CAF Confederation. CAF Confederation go the team who win the cup. Or before, when the team lose the Champions League, coming there. But here is the best team, and I say always the winner of the cup not is always the best team in the country, because it's a knockout stage. In 4 games, you are in the final. Maybe you draw, go to penalty, you are a champion. You know the difference. But in Champions League, they are the champions. And the champion in each country is the best team of the season in this country, because they play 30 games. You follow me? These 40 goals, 8 goals score Maxi, 8 goal assist, 7 goals Zouzoua. How many goals for 40? Examine mathematics. 25. 25. I have 3 strikers. Konkoni, 1 goal. No play too much, Konkoni, eh? I defend. Clement 4, Musonda 4.
9 goals. What I need to do? What I need to change? Yes. If I was Mayele, and I not criticize my striker, I not criticize the club because Mayele was top. How many goals scored Mayele last season? Eh? 30 goals, my friend. Imagine if I get Mayele in this team. I need to create a collective team who can play, who can defend well, who can attack, and who can score everybody. Why I don't play with wingers sometimes? Because I explain. I have Moloko, I have Nkane, I have Skudu, I have Ngushi. But if I put wingers, who I will take out? Zouzoua, Assis, Clement, 25 goal out. When we play with wingers, we not create enough chances of goal. When I starting to play with Assis and Zouzoua more free, starting goals. You understand? You understand? I hope you understand and clarify. Thank you very much.
Thank you, coach. It was a great content and now let's give chance to akijibu swali la mwanahabari mpaka tumelazimika tusimuulize swali jingine kwa sababu wanahabari na wale wanaotutazama kupitia Azam TV pale nyumbani wamepata content ya kutosha. Sasa turudi kwenye upande wako. Kwa niaba ya wachezaji, kwa kifupi tu, mmejiandaaje kwenda kuwavaa Mtibwa Sugar kesho?
Habari za asubuhi. Nikiwa kama mwakilishi wa wachezaji wenzangu, tumejiandaa vizuri kwa sababu tunahitaji pointi 3 katika mchezo huu ili kujiweka na katika nafasi nzuri ya kugombania ubingwa katika msimu huu.
Asante, nakaribisha maswali mawili kwa Mshery. Maswali mawili. Karibu kusogea hapa ili uweze kusikika.
Bwana Mshery, sema
Sauti?
kwa wachezaji wa kesho, namna ambavyo mmejipanga kuelekea mchezo wa kesho ili muweze kushinda katika uhakika mkiwa mmetetea ligi kuu ya NBC katika ligi kombe.
Yeah.
Pengine kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho mnatumiaje ili muweze kuchukua kikombe moja kwa moja.
Ni kama nilivyoanza kusema hapo mwanzo, sababu mpaka sasa hivi hakuna mechi rahisi. Kwa hiyo tunaenda kama kuheshimu Mtibwa sababu sio timu ndogo na tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutapambana kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Swali la pili na la mwisho kwa Mshery kabla tujakaribisha Mtibwa Sugar. Asante sana, tunawatakia mchezo mwema.
Shukrani sana.
Maswali mawili kwake mwalimu Zuberi Katwila. Yes, karibu.
Asante, mimi naitwa Morris na tukia Kishamba TV. Swali langu kwa coach, mmecheza michezo 12, mmefungwa michezo 9, mpaka sasa hivi mmeshinda mchezo mmoja. Mchezo wa mwisho mmefungwa na Namungo mkiwa ugenini. Leo tena kesho mnaenda ugenini dhidi ya Yanga. Kuna pressure kiasi gani kwenye kikosi chako kuelekea mchezo wa kesho, kwa sababu inaonekana kuhitaji matokeo ili kurejesha morali kwenye timu?
Katika mchezo wa mpira pressure haikosekani, wewe unashinda au unafungwa. Kwa hiyo pressure ipo, lakini jinsi gani ya kuimudu pressure kucheza mchezo wa kesho ni kuwa na utulivu wa kuwapa mbinu wachezaji kupambana na timu kama Yanga ambayo kwa tunajua timu bora na ina wachezaji wanaweza kaamua mechi. Kwa hiyo ni kuwa na utulivu tu. Utakapowapa utulivu wachezaji wako na mbinu, basi unaweza ukajaribu kupata matokeo, lakini pressure haikosekani. Hata wao Yanga wana pressure vile vile.
Asante mwalimu. Swali la pili kwake mwalimu Zuberi Katwila.
Kocha, mimi naitwa Ernesto Lili kutoka J5 TV. Tunaenda kucheza na timu ambayo inashikilia ligi kuu ya NBC na kama ni bingwa mtetezi, lakini pia ni timu kubwa ambayo inashiriki pia michuano ya kimataifa. Na wewe pia ukiangalia kikosi chako kwa asilimia kubwa ni vijana ambao wengi wamekaa kwenye ligi kwa muda, lakini bado pengine uzoefu ambao Yanga wanao na ambao wanao timu ya Mtibwa, umewaandaa vipi wachezaji wako kukabiliana na wachezaji ambao wengine baadhi yao wanaamini wako kwenye?
Swali zuri, lakini huu ni mpira na hii ni ligi. Ligi na kila timu ina mchanganyiko wa aina ya wachezaji ambao kuwa wapo katika hivyo vilabu. Si mchanganyiko wetu upo na vijana na wengine masinia ambao kuwa walikuwepo katika vilabu vingine. Kwa hiyo ule muunganiko ni mzuri, lakini bado hujatupa matokeo ambayo kuwa tunahitaji mpaka hivi sasa.
Kwa hiyo tutawapa maelekezo jinsi gani ya kucheza na timu bora kama Yanga ambao kuwa wanashikilia ubingwa, na kiufundi zaidi unatakiwa uwe na nidhamu. Nidhamu maana yake kuwaheshimu wapinzani wako kwa ubora wao, na wewe ufanye kile ambacho kuwa unaweza ukakifanya. Kwa hiyo mpira uko hivyo na lazima tufanye hivyo ili kuweza kupata matokeo.
Asante mwalimu, swali la tatu na la mwisho kwake.
Coach, inawezekana ikawa miongoni mwa kocha ambao wana historia bora mbele ya Young Africans. Kwa Ihefu kawafunga. Inawezekana kesho kawa surprise nyingine kutoka Mtibwa Sugar.
Hapa tunaongelea Mtibwa. Kwa hiyo swala la Ihefu tuliache kidogo, lakini umekumbushia sio mbaya, lakini huu ni ukurasa mwingine. Nipo Mtibwa, japo ni mimi nilikuwepo Ihefu, lakini siwezi kwenda na historia kwamba nilikuwa kule nikawafunga na leo na kesho nitaweza nitawafunga. Ni mbinu ambazo zilikuwa zikazipanga na watu wakazitekeleza, basi naweza ikafanya kupata matokeo, lakini siendi na kujiamini zaidi kwamba nilikuwa Ihefu nimewafunga na kesho nitawafunga kama mimi. Lakini yote na yote, wachezaji kama watafuata maelekezo, basi muhimu ni kupata matokeo katika mchezo wote wa ligi, iwe Yanga au iwe timu nyingine. Kwetu sisi tuna uhitaji mkubwa wa matokeo.
Asante sana mwalimu.
Peleka katika mchezo wa kesho.
Asante sana, nakabisha maswali mawili, karibu.
Mchezo wa kesho pengine kama wachezaji mnachukulia kwa uzito gani au wepesi gani kutokana na
Michezo yote tunachukulia kwa uzito mkubwa kwa sababu hii ni ligi na ligi kikubwa ni kukusanya pointi. Kwa hiyo moja ya michezo ambayo tunaochukulia uzito mkubwa ni wa kesho kwa sababu ndio unaofuata na ndio lazima tucheze. Kwa kikubwa ni maandalizi ambayo tumefanya vizuri kwa ajili ya kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la pili na la mwisho kwake kabla tujafunga rasmi mkutano. Karibu. Karibu, sogea hapa. Ongeza sauti mchezaji akusikia. Karibu.
Ni kweli tumekuwa na mwanzo ambao sio mzuri. Hakuna mtu ambaye anafurahia katika timu yetu ambapo tumeanza na hali ambayo tupo nayo sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu amefanya kazi kubwa sana katika maandalizi yetu kuelekea mchezo wa kesho. Ameandaa kila ambacho tunataka kufanya kesho na ndicho ambacho tunaenda kutekeleza kwa ajili ya kupata kila ambacho sisi tunakitaji, makocha anakitaji na mashabiki wetu pia kwa ujumla.
Asante sana na tunawashukuru kwa kuhudhuria mkutano huu. Tunawatakia mchezo mwema.
Shukrani sana.